Karibuni ACT Wazalendo. Mnafahamu kwamba juzi Jumatano tarehe 5 Aprili Waziri Mkuu aliwasilisha bungeni mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 23/24. Katika kuendeleza wajibu wetu wa kusimamia serikali na kupitia kamati ya wasemaji wa kisekta, mimi kama msimamizi mkuu wa kazi za wasemaji wa kisekta, kama Waziri Mkuu kivuli, tunaendelea na huu wajibu wetu na tutatoa maoni machache kuhusu tulivyoiona hotuba aliyotoa Waziri Mkuu bungeni. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, Waziri Mkuu ndiye msimamizi wa shughuli za kila siku za serikali. Kwa hiyo ni matarajio ya wengi kuwa hotuba ya Waziri Mkuu bungeni ingekuja na mwelekeo na majawabu ambayo yangesaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo nchi yetu inakabiliana nazo kwa sasa, ikiwemo hali ya kiuchumi, mwenendo wa kisiasa na hali ya usalama. Hivyo basi, kutokana na uchambuzi wetu, sisi tumekuja na masuala makuu 7 ambayo tunaona tuyalete kwenu kutokana na tulivyoiona hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu. Lakini hatujaishia hapo, tumekuja mbele na kutoa mapendekezo na kuitaka serikali ifanye nini ili kuboresha hali tuliyokuwa nayo kuwa na hali bora zaidi kwa mustakabali mzima wa nchi yetu. Na ni matumaini yetu kwamba masuala yote tunayoleta mbele ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu, lakini pia serikali nayo itafanya wajibu wake mkubwa kuwapatia ufumbuzi ili wananchi wetu waendelee kufurahia kuishi kwenye taifa lao. Sisi mnakumbuka kwamba tunaendelea na ahadi yetu kwa Watanzania kwamba tunajenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Swala la kwanza tuliona ni kuhusu ya ugumu wa maisha. Swala hili tumeliongelea sana, tumerudia kuirai serikali, tumeona ni jinsi gani kwa miaka hii miwili hali ya maisha inavyozidi kupanda, bei za vyakula, bei za mafuta, alimradi mwananchi kwa kile kipato chake anachokipata, swala la kujikimu limekuwa ni changamoto. Na tulitaka serikali ije na imekuja na suluhisho gani katika bajeti hii ili kuweza kumpa ahueni mwananchi wa kawaida katika hii changamoto kwamba bei zinaendelea kwenda juu, na licha ya kuwepo hivi vilio kwa mfululizo wa miaka miwili kama nilivyosema. Hotuba ya Waziri Mkuu tumeona imejaa takwimu ambazo hazigusi hali halisi ya maisha. Ukiangalia takwimu zinaonyesha ni nzuri, lakini hali halisi ya wananchi wetu si nzuri. Hofu yetu ni kuwa mwelekeo huu wa serikali unaweza kupelekea kwamba kipindi kijacho tena kwenye hali ngumu kama hii, na kwa vile hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa ambazo zimeelezwa kinagaubaga kwamba hali iliyopo sasa inakabiliwa vipi, tukashindwa kujikwamua na kutoa unafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tulipohitimisha ziara ya mkutano wetu wa hadhara tulioifanya kwenye mikoa 8, tuliita waandishi wa habari na tukaeleza mambo tuliyokutana nayo, na tuliitaka serikali ichukue hatua kadhaa kujiandaa na kukabiliana na mwenendo huu mbaya. Aidha, tulitoa rai kwa serikali kuchukua wajibu wake badala ya kuendelea kulalamika, kutoa visingizio au kutuambia kwamba hali iko duniani kote. Tulitegemea serikali ingekuja na majibu ya kueleweka kwa mwananchi kwamba serikali inafanya nini kuhakikisha hali ngumu anayopata mwananchi kwenye kukabiliana na maisha, inafanya nini kuibadilisha hiyo hali mwananchi apate ahueni. Hotuba ya Waziri Mkuu inatoa mwelekeo wa serikali na imeendelea kuacha hofu kubwa kwamba serikali haijajiandaa na wala kuwawezesha wananchi kukabiliana na mwenendo huu, na hali itaendelea kuwa hivi hivi au itegemee neema za Maulana bila jitihada za makusudi. ACT Wazalendo tunaelekeza serikali kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha.
Kwa angalau miezi mitatu kutokana na chakula kitakachovunwa msimu huu ili kujiandaa na upungufu wa chakula. Hii ni kutokana na ukweli kuwa maeneo mengi nchini uzalishaji wa chakula unaweza kuwa sio mzuri kwa mwaka huu. Hatua hii itawezekana iwapo serikali itajenga uwezo kwa Wakala wa Hifadhi wa Chakula wa Taifa NFRA kwa kutenga bajeti ya kutosha ya kununua chakula, tani milioni 1.5 za mahindi, tani 500,000 za mpunga na maharage tani milioni 1. Aidha, pia kuwawezesha Bodi ya Mazao Mchanganyiko kununua na kusambaza chakula kwenye maeneo yanayoonyesha uhaba na upungufu wa chakula. Mwisho, serikali tunaitaka iweke mazingira bora kwa wakulima wadogo ili kuongeza uzalishaji zaidi kwa kuendelea kutoa ruzuku katika mbolea na kusimamia usambazaji wake, kuhakikisha usalama wa ardhi kwa wakulima wadogo wadogo na kushughulikia migogoro ya ardhi. Ruzuku imewekwa kwenye kichwa cha mtu badala ya kuwekwa kwenye mbolea. Bado mkulima anatakiwa atoe fedha, afate mbolea ilipo. Mbolea nyingi zinapatikana mjini. Wakulima wanafikia hatua ya kuchangishana fedha, kutuma labda bodaboda au wengine wenye nyenzo nyingine za usafirishaji wakaipata hiyo mbolea. Wengine wanafika pale kwenye mbolea bado wanaambiwa sijui mtandao ukoje, sijui namba imefanya nini, na unakuta sasa wakulima wengine wanatumia siku moja hadi siku mbili pale kwenye makao makuu ya miji au mikoa ili waweze kuisubiri hiyo mbolea. La pili tuliloliona katika masuala saba ambayo tunaleta mbele yenu ni hali ya ukosefu wa ajira na maslahi ya wafanyakazi nchini. Ofisi ya Waziri Mkuu inahusika moja kwa moja na masuala ya ajira na uendeshaji kupitia Wizara ya Vijana, Kazi na Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mwenendo na hali ya ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa tata sana. Uchumi wetu unazidi kupunguza uwezekano wa kuzalisha ajira nyingi zenye staha na shughuli za kueleweka ili kuwapatia vijana vipato ili kumudu maisha yao. Takwimu zinaonyesha ukweli huu kwa namna tofauti tofauti. Na athari ya janga hili ni kubwa sana kwa jamii yetu kwa sasa, ikiwemo kuongezeka kwa wimbi la umaskini na utegemezi, kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili na uhalifu nchini, ikiwemo vitendo vya wizi, ukahaba, unyang'anyi, uporaji, kuongezeka kwa upendeleo, kujuana, rushwa katika utolewaji wa kazi, kuongezeka kwa utumikishwaji wa watoto kwa ujira mdogo au bila malipo, hususan mashuleni, viwandani, majumbani, migodini, kwa kigezo cha kupatiwa ajira. Sisi baraza letu kivuli limepokea malalamiko kutoka kwa watumishi waliokuwa TANESCO, Shirika la Maendeleo Dar es Salaam DDC, Shirika la Bima la Taifa na maeneo mengi ya halmashauri. Watu wanalalamikia kwamba hawajui hatima yao, hasa wale watumishi walioondolewa kwenye vyeti feki wa darasa la saba, watumishi wengine waliostaafu, na malalamiko mengi wameondolewa kazi kimakosa, lakini wanaona kundi lingine linarudishwa kazini na wengine wameachwa kwenye mataa. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Wengine wanasema wanarudishwa, wengine wanasema hawarudishwi, wengine wakifuatiliwa wanajibiwa kwamba wao hawawezi kurudishwa. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu wa watu kurudishwa waliokuwa kwenye ajira haueleweki na hauna mwelekeo ambao kila mtu ameuelewa na kufuata. Wapo pia ambao wamefikia umri wao wa kustaafu lakini hawajapata stahiki zao. ACT Wazalendo inasikitishwa sana na kusuasua kwa utekelezaji wa miradi hii, jambo ambalo linapelekea hasara kwa taifa kwa kulipa fedha za ziada kwa wakandarasi. Mathalan, mradi wa bwawa la Nyerere ulipaswa kukamilika mwaka 2022, umeongezewa muda wa miaka miwili zaidi hadi 2024 na kulitia taifa hasara ya bilioni 327.93. Mradi wa SGR kipande cha Dar Morogoro kilipaswa kukamilika Novemba 2019. Ongezeko la muda ni siku 1414 kwa mujibu wa ripoti ya CAG, na imetusababishia hasara ya shilingi za Kitanzania bilioni 26.37 ambazo anapaswa kulipwa mkandarasi mshauri. Na malalamiko ya matukio ya utekaji, kupotea kwa watu kwenye baadhi ya maeneo kama vile Kasulu, Kigoma mjini, na kuwepo kwa tishio Kwa baadhi ya wananchi katika ukanda wa Mkuranga, Rufiji na Kibiti. Hata hivyo, tumeendelea kupokea taarifa za matukio haya ikiwemo kutoka mkoa wa Simiyu. Na tumeona hapa kwenye mkoa wa Simiyu, mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Shamsa Mohamed alipata ujasiri wa kumweleza waziri mkuu alipokuwa kwenye ziara yake tarehe 25 Machi 2023 jinsi hali ilivyo huko Simiyu, kwamba watu wanauawa, watu wanapotea. Taarifa kwa ujumla zinaonyesha kwamba wananchi wanapotea, wanauawa na kuokotwa kwenye mifuko ya rambo, lakini jeshi la polisi halishughulikii masuala haya kwa weledi, badala yake linapotosha ukweli.